Ilikuwa nyingi sana na ameongea vingi sana.
Yeah, sana.
Nilikuwa nasikiliza kabla sijaingia hapa, nilipata muda wa kusikiliza vingi ambavyo ameviongea. Mimi swali langu lilikuwa ni moja tu kwao.
Hata matatu uliza.
Hata matatu niulize.
Uliza.
Basi tulikuwa tunawasiliana kabla ya kufika hapa, najua na ndugu yangu hapa. Nataka kufahamu mzee wangu.
Naam.
Baada ya yote sasa tulioandika, tulioshare, kila mtu amechukua kwa upande wake, wa positive, wa negative, kila mtu namna ambavyo amechukulia.
Naam. Kabisa.
Sasa nini hasa ambacho tunakihitaji?
Support ya Watanzania. Ndio maana nimesema kazi zinakuja. Yaani nitakapokuwa naweka kazi, please guys, ni supportini.
Yeah.
Yeah. Ili niweze kujikwamua kutoka kwenye haya maisha ambayo niko nayo, nisimpigie mtu kelele kwamba kuna kitu changu ulikuwa nacho afu hujafanya hivi.
No. Yeah.
Unajua haya yote yanatokana maisha magumu bro.
Definitely.
Yaani haya yote yanatokana ni maisha umaskini, maisha ni magumu bro, asikwambie mtu.
Yeah. Nakuelewa sasa.
Afu eti unaona ni
Hapo mwanao anaenda malenji mara kaenda kufanya sherehe huko.
afu unaona unaona brother ndo kaoa ndoa sita hivi.
Hata mimi mwenyewe.
Mbona kikubwa sana brother, mbona kama mimi umeniacha huko. Oya, inauma sana mwanangu,
Yeah.
Mimi namuelewa Keiza, unajua?
asikwambie mtu yani. Yaani oya bro.
Namuelewa. Namuelewa.
Alafu sasa ona bro, tulikuwa tunakaa kwenye Mark 2 GX 110.
Yeah.
Sasa hivi brother na mipira mingapi pale kwenye parking?
Yeah. Ya kutosha.
Mimi namuelewa sana Keiza.
Tena ya moto.
Hapo mwanao, yani sisi na
Alafu ona. Alafu mtu alikuwa bro.
Alafu mmefanya
Yeah.
Alafu ona, mimi nanyeshewa mvua kuja kwenye interview huku.
inauma mshe.
Can you imagine bro?
Yeah. Yeah.
Nanyeshewa na mvua mtu kwenye anapanda bike.
Yeah.
Kodax kiukweli,
No.
Yeah.
mimi nishapitia situation kama ya Keiza.
Mbaya.
Ndio.
Tunaweza tukacheka tu tukafurahi na nini, lakini Keiza mziki wake hauhitaji gharama kubwa sana kwa mtu kama Jux kumsaidia.
Definitely. Yeah.
Kama Jux kuna kitu chochote labda Keiza labda anaweza kuwa amekifanya personal.
No. Yeah.
Unajua sometimes hatujamsikiza pia Jux na
Kabisa kabisa.
Nakuelewa. Yeah.
kuna vitu vingine labda ni personal, labda Keiza naye unajua mtu wa mambo mengi.
Yeah.
Kadikilia ni mtoto wa mchizi au vipi, na vitu vingine vyovyote tunaweza kutokea kibinadamu, kwa sababu mnapokaa pamoja kuna vitu vinaweza vikatokea.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Mimi nitumie fursa hii au vipi?
Yeah.
Nadhani kuna maswali mengine unaweza kauliza kwa Jux.
Moja tu ya mwisho tu ambayo tunataka nimalizane na ndugu yangu.
Yeah, mimi nilikuwa namuomba Jux kwa nafasi aliyokuwa nayo, hivi ajisikii vibaya kuona watu ambao walikuwa na nao, umeona bado anapitia maisha magumu.
Sawa sawa. Naam. Yeah.
Hiyo ya kwanza.
Yes.
Lakini ya pili, alikuwa na uwezo wa kumshika mtu kama Keiza, ukisikiza kwenye uzuri wako mpaka amemtaja
No.
Mpaka ataja
Keiza
Yeah,
jina, yeah.
au vipi bwana?
definitely.
Sasa huyo Keiza hana maisha, yani bado, hebu mchukue umfanyie kitu
Yeah. Yeah.
Hivi bro, leo hii sasa hivi Watanzania wanajua
fulani hivi ambacho ndani yaweza
Yeah.
tayari mimi ndo yule Keiza nilotajwa kwenye ile nini? Kwenye ile nyimbo.
Uzuri wako.
uzuri wako.
Yeah.
Afu bro, nikipita huko mtaani kwetu sielewi, yani sielewi, uelewi bro.
Yeah.
Alafu mwanao unamuona ni Kodax huyu hapa, mwanao Kodax anapush mipira.
Oya una
Na Msiri, baada ya kukutana live sasa na Bwana Keiza, kuna picha nimeipata kwenye akili yangu.
Umeona eh?
Naelewa sasa.
Unaielewa vizuri.
Naelewa sasa kwa nini. Naelewa kwa nini mzee wangu.
amini bro.
Na unajua
Mtu yote hawezi kuelewa mpaka nilivyoanza kuonyesha message, kufanyaje, kutoa vitu, yani ndo mtu anaelewa bro.
yeah. Yeah. Kuna time ifike kama ubinadamu tu utumike hivi Msiri, au unaonaje ndugu yangu?
Ubinadamu tu utumike. Yeah, for sure.
Yeah.
Unajua mimi kuna kipindi nilikuwa namsimamiaga msanii mmoja hivi au vipi?
Wewe tena ndio.
Unakumbuka?
Nakumbuka kakaangu.
Lakini mwisho wa siku mimi kama nilipigwa chini, sijui nisemeje, yani kama situation kama hizo.
Ndio.
Lakini unamuona msanii anaendelea kushine tu, yuko wapi, yuko wapi, kanunua mpira huu kwa alafu unaona source ulikuwa ni wewe.
Yeah. Ndio wewe pia upo kwenye mizizi ya
Yeah, bad.
Umeona? Sasa pamoja hata kama tunakosea makubaliano ya maandishi, sisi tunavyoenda, kwa mfano kama mtu sasa hivi anza kanifuata Msiri hapa au vipi?
mafanikio yake. Yeah. Yeah. Yeah.
Bwana nataka nitumie brand yako and wherever na nini, akaonyesha effort.
Yeah.
Tulikuwa na kina John Toll maybe hapa, kuna ma graphics wengine wanajitoleaga kufanya.
Yeah. Yeah.
Kabisa.
Alafu kesho na kesho kutwa aone bwana huyo Msiri sasa hivi mwanangu Marekani kama enda Kariakoo. Sasa unashindwa kufanya chochote, hatuhitaji hela, lakini akimchukua kimpeleka kwa Kids pale, bwana collab moja na wewe na nini na vitu vingine kama hivyo, mara mbili mara tatu, mwache
Ndio. Kitu. Yeah.
Alafu bro, kitu kingine, maandishi sio mchongo.
ajitoe lawama tu.
Bro, moyo wa mtu, upendo, kila kitu kinaanzia kwenye nafsi bro.
Yeah. Definitely.
Hata tungekuwa tuna maandishi kama bado wangekuwa na leta mieyusho, bado ingekuwepo mieyusho.
Yeah.
Tumeona watu wangapi walikuwa na maandishi na watu, lakini bado wamepitia matatizo kibao.
Yeah. Yeah.
Yeah bro.
Sasa hii unajua Keiza, hii attention ambayo uko nayo kwa Watanzania sasa hivi ni kubwa, sio siri.
No, no bro.
Inaonyesha impressions za Instagram yako, nadhani unaona watu wanavyo.
Yeah.
Hii nadhani pia inaweza kuwa ni fursa nyingine tena sasa tuone upande wa pili wa Keiza, kipaji chake halisi sasa tukione.
Sawa sawa.
Nadhani wakati sahihi Msiri wa
Sawa.
Of course, na ndio hicho ndio tulikuwa tunakiongea hapa.
kuonyesha sasa.
Yupo kwa Genius Gene pale
Definitely. Ah,
Yeah.
au vipi?
Yeah.
wewe.
Kuna vitu ambavyo wanaviandana, nadhani exclusive itakuja kufanyika Flavor au vipi?
Asante. Hii nimeipokea kaka.
Inshallah. Inshallah.
Exclusive itakuja kufanyika Flavor hapa.
Kwa heshima kabisa. Yeah.
Nadhani ndio tutakuja kuangalia yaliyomo yamo au kweli ndugu yangu anatafuta kiki.
Au tunachekesha.
Ndio.
Au sio bwana?
Bwana, kwa heshima limeisha hilo ndugu yangu.
Ya, basi haina noma.
Mimi yangu ilikuwa hayo tu. Nimefurahi by the way
Tana.
Bana Kodax, nimefurahi pia sana.
kukutana na ndugu yangu hapo. Yeah.
Tumezungumza sana kwenye simu, nimefurahi sana bro.
Definitely, yeah. Appreciate Rasta.
Yeah.
Yeah. Karibu sana Kodax, moja kati ya wana kabisa ambao wanahakikisha hivi vitu vinaendaga sawa behind the mic au vipi bana? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu kwa mtu kama Jux, hivi vitu vidogo vidogo, kesi ndogo ndogo hizi alikuwa anatakiwa tu azizime mapema, au sio bana?
Yes sir.
Very true bro.
Kwa sababu kitendo cha kuendelea kukaa kimya ina maana kweli umekusudia huyu mtu adhalilike.
Kuna siku bro, ngoja nikukumbushe kitu.
Yeah.
Yaani sasa hivi tu imefika wakati, acha tu nizungumze bro, hamna namna. Kuna siku tulikuwa na Jackie Cliff, MZ Cliff, yeah.
Jack, yeah. Yeah.
Yeah. Girlfriend wake lazima.
Yeah, tulikuwa na Jackie tumetoka studio, paka palikuwa pamepambazuka kabisa hivi. Tulikuwa tumetoka sijui kuandika nyimbo gani, I don't remember. Lakini kati ya hii, kati ya nitasubiri, yani kati ya, I mean, I don't know, nini? I mean, nikuite nani sijui na nyimbo gani hapa. Bro alinipa 30,000 kwenye gari wakati nataka kushuka, ananishusha Sinza. Mwanamke akacheka akamwambia, no, umekesha naye, umefanya naye nini? Muongezee mwenzio. Hiyo ndio siku ya kwanza nilikula kibunda cha brother ambacho nilikiona kidogo kirefu kirefu 70,000. Sijai kupewa laki hapa moja na Juma Jux bro.
Tangu sema Jux.
Oh.
Laki mtiti.
Oh.
Jux sana.
Oh yeah, bro, yani sijui nisemaje mwanangu.
Ah, hizi hela hizi.
Yani sijui nisemaje.
Hizi unajua tunaweza kuwa tunacheka mwanangu, lakini sometimes tunatokea mikoani huko, maisha magumu, tunaamini kwenye hivi tunavyovifanya.
Hizi hela hizi.
Ah, my brother.
Kama ni kweli Jux ameishi nawe katika staili hizo.
Yeah, au kama kuna sehemu nilitrip kama mnavyosema vitu personal.
Yeah.
Aji aseme basi, asimame atoke aseme kwamba bwana huyu kuna kitu alifanya. Yeah bro. Mimi I'm being honest bro.
Hiyo
Kwa hiyo na yeye awe honest bwana, ulifanya moja mbili.
Ndio maana
sikoke.
Ndio maana nikakausha.
nikakausha.
Yeah, for real.
Yeah.
Kwa hiyo hata kipindi kile mlikuwa mnafanya, mlikuwa mnaidiana labda makolabo, ikitoka hii tutafanya hichi na nini.
Tulikuwa tunaidiana sana kaka. Na tulikuwa tunazungumza sana. Yaani mdogo wangu kwanza ukija ukisikia mimi nafanya, yaani ukiona mwanangu nimepepe. Bro, tena kadri unavyozidi kuzungumza unanikumbusha vitu.
Umo.
Mama yangu mzazi alikuwa anaongea na Juma. Alikuwa anazungumza na Juma Jux.
Akitoboa, nikitoboa.
Mama, kama mdogo wangu ananizingatia hivi, basi ujue na mimi nitakuja kumzingatia. Billahi rasuli, na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wangu ananiona.
Wewe.
Huyu creator ambaye ametuumba sisi wa Kristo, Waislamu, sijui nini, una dini yako, ananiona bro. Mama yangu alikuwa anaongea mpaka na Juma Jux. Yeah bro.
Kimwisho wa siku kazima data mwanetu.
Sasa hapo unaweza ukafeel ni mtu alikuwa ni mtu wangu wa karibu kiasi gani bro.
Na sababu hamna.
Hamna sababu ya msingi, sababu kosa langu kubwa nilikuwa ni kumpigia simu Vanessa kumwambia bwana brother aliniahidi kwamba atanishutia video lakini karudi China hakunishutia video.
Ni kazi gani?
Hiyo ndio ilikuwa nimecheza bonge la mistake.
Ndo
Simu ilivyopigwa
Inaweza
alimind.
kule, ndo alimind. Simu ilivyopigwa kule, alivyonirudia nikaona simu inatoka China kama dakika 20 mbele. Ananiambia 2015 hapo sasa katoa nikuite nani? Nilikuwa natakiwa na mimi nishuti video yangu ya nafasi. Alitakiwa kulipia yeye kwa Hanscana.
Ile.
Unajua alichoniambia wakati amepiga simu? Aliniambia, kwa hiyo unamwambia girlfriend wangu kwamba sikusaidii, amenipigia ili aniambie kwamba Jux usipomsaidia Kaizer anakuacha au? Wewe rafiki yangu mimi vitu tunahangaika pamoja bro. Kweli wewe, yani wewe kuniambia mimi hivyo? Juma Sheikh kuniambia hivi, Sheikh ananipa viatu bro. Sawa, Sheikh kuniambia, unafikiri mimi sina vile viatu ambavyo pia vilileta shida, ambaye nimwambia Vanessa nilienda kwa Fatma nikakuta viatu na sio pesa ambayo nilitegemea kufanyia video. Akaniambia unafikiri sina ndugu yangu Mtwara au Morogoro ningeweza kumpa hivyo viatu akavaa? Juma, kuna ndugu yako Sheikh kutoka Mtwara au Morogoro akaja akakaa na wewe mkarekodi. Akakesha na wewe studio. Ah bro, mimi I say, yani kuna vitu vingine vinaumiza sana.
So sad.
I don't know man.
So sad.
I don't know.
So sad. Inawezekana pale Vanessa aliongea kwa maana nzuri tu, lakini mwamba naye kuona kwamba akapokea tofauti.
Asijui aliyapokeaje. I don't know. Yeah.
Lakini kama wewe mtu alipush dream zako kufika pale ambapo ulipofika, basi amini hata huyu pia naye.
Basi mimi poa bro. Mimi ni sikugande. Mimi kwa sababu sipendi kuwa chawa wala siwezi kuwa chawa. Ndio maana mimi watu wananiuliza Kaizer, mbona huna collab na Dogo Janja na nani hao watu wote walikuwa nao karibu. Mimi sina shobo bro ya kumshobokea mtu eti mimi nina kipaji na nina uwezo. Kwa nini nionekane fulani ndo alinitoa alinibeba sijui na nini?
Hapana bro.
Sio mbaya kama kuna maslahi yapo, yeah.
Sio mbaya kama kuna maslahi, sio mbaya kama kuna maslahi.
Yaani isionekane tu tunafatana fatana alafu hakuna mchongo wote.
Lakini haikuwa na sababu ya kwamba eti kwa sababu niko na fulani na fulani na fulani na fulani basi ndo kila mtu nifanye fanye naye tu kazi ovyo. Hapana. Wakati unafika unafanya kazi na mtu vizuri, au sio? Sikuwa nakushobokea basi nikugande, nikufuatifate, basi poa, usitembee na mimi, usionyeshe kwamba uko na mimi karibu nini. Wewe niweke tu fresh. Yaani uone hakikisha mwanangu huko mtaani atakuwa ana mazingira mazuri ya kuweza kujipambania na yeye vitu vidogo vidogo. Basi.
Jux kumkimbia Kaizer ni sawa sana kukimbia kivuli chako. Au vipi bana eh?
Bro, kuna kipindi, yani kuna kipindi
Yeah, so Tunatamani haya mambo Jux kama anasikia.
Brother Suma alikuwa anauliza hivi akifika studio. Huyu anaimba hivi. Namsikia anamuuliza Maneke, huyu anaimba hivi, nani kampitisha hivi? Kwa sababu sio uimbaji wake kaka.
Jux.
Mpaka Suma alikuwa anauliza, huyu kaimba hivi? Nani kampitisha njia hizi? Kwa sababu haukuwa uimbaji wake. That was me bro. 75%. Sometimes labda hatopenda maneno, lakini melody itakuwa ya kwangu, atarekebisha maneno kidogo. Kwa sababu yule unamjua ana unyamwezi sana, si mnyamwezi. Kwa anaweza kuambia maneno yamekaa Kiswahili sana yaendani na mimi ni yamekaa yani ile Kiswahili yani kiuswahili sana. Kwa hiyo labda nitamwambia okay, sema neno ambalo unalitaka, atarekebisha neno. Mimi sio chizi bro, leo nitoke alafu ona nikapate hiyo attention alafu eti afu hiyo tu nilizungumza bure.
Kazi tofauti.
Hapana bro. Yaani namaanisha kila ninachokisema bro. Namaanisha kila ninachokisema bro.
Karudia mara mbili. Namaanisha kile ninachokisema. Kwa haya ambayo uliyozungumza, kiukweli sisi kama chama la wana imetugusa kwa namna moja au nyingine, na sababu kubwa kukuita hapa ili kuhakikisha mwanetu hicho unachokipigania na uwezo wako ambao tunaufahamu ni ajira kama ajira za watu wengine, au sio bana?
Yeah. Yeah. Very true, very true bro.
Exactly.
Yeah, tumepoteza vijana wenzetu wengi sana kwa sababu ya depression kama hizi. Umeona, mwisho wa siku najua ina
Alafu sasa ninachojifurahia bro. Kwanza mimi nikikutana hadi na washikaji wananiambia yani si tunajua umechoka, umechakaa. Yaani bro najitahidi kujimaintain, nisiwaze kuingia kwenye vitu vya ajabu, nisifanye vitu vya ajabu yani.
Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuweze tukafikia huko Kaizer, kwa sababu mwisho wa siku unakuwa haumkomoi yeye, unajikomoa tu wewe, alafu mama kule ndo anaumia sasa.
Kabisa bro, kabisa. Kabisa bro. Pia atakosa msaada kabisa bro.
Yeah.
Yaani hicho zaidi, sure, sure, very true.
Sio kukosa tu msaada, wazazi ndo wanaumia zaidi, au sio bana? Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu tusifikie huko, tupambane tu kiume, kwa sababu tayari wewe mwenyewe una chain yako, au sio bana?
Kabisa. I mean biidhnillah kaka.
Mimi nimeanza kuzungumzia hivyo vitu bwana, hivi vitu Jux hajavifanya, akafanya mtu fulani.
Kabla hata mimi sikuamua kuposti kaka yani.
Alafu tukua tumeshapotezana way back, au sio bana?
Kabisa, way back, way back.
Lakini kwa sababu tunafahamu na hii ni media, tunazungumza sio kwa maana ya kumpondea Jux, au sio kwa maana kwamba ile unaenda ku yeah, haisaidii chochote.
Kabisa. Ndio maana nimesema, afu hiyo kiki inakusaidia nini? Itakupelekea mama yako.
Ukiachana na uzuri wako, mtajie ngoma 5 ambazo umezifanya kwa Jux.
Nikuite nani?
Nikuite nani?
Tasubiri.
Tasubiri.
Wivu.
Mimi mwenyewe ninge. Oya, hiyo mimi.
Wewe usipige kelele bro. Sasa sikiliza, unaona hiyo wivu bro.
Tuendelee kwanza, tuanze kwanza. Kwanza ngoma hizi mabibi na mabwana. Hizi ndio ngoma Kaizer amemwandikia.
Alizoshiriki kuandika.
Umeshiriki. Umeshiriki
Nilizoshiriki 75% kuandika.
kuandika. Ya kwanza,
Uzuri wako ambayo nimetajwa kabisa mwishoni jina pia.
okay, ya pili, tasubiri, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita,
Nitasubiri. Nikuite nani? Wivu. You're mine. Sisikii nimeweka back vocals zote za chini.
ya saba,
Zote nyimbo za Juma za mwanzo unazozijua, they have my voice bro.
ngoma 6. Na haujawahi kupata hata chochote kitu.
Yaani sijawahi kupewa pesa ambayo nasema hivi labda hii pesa hii.
Naenda kununua hata kiwanja, hata kulipa kodi.
Uwezi bro. Sijawahi kupewa laki ya pamoja, nimekuambia hata kulipiwa kodi sijawahi. Oho bro, sijui unanielewa, sijui unanielewa bro.
Profesa amekosa cha kuongea leo.
Tatizo kubwa sana.
Umesikia hizo nyimbo zote unazo, ndio maana hata wewe mwenyewe unasema hata mimi inge. Sasa bro, mimi nikikumbuka
Ni mahit.
Oa, hiyo utasubiri, hiyo utasubiri.
nitasubiri nikikumbuka nitasubiri Jackie amekamatwa, yuko China bro. Naingia booth. Kulikuwa kuna, unawakumbuka wale walikuwa wanaitwa Wadananda? Kulikuwa kuna Gabi Alonso na Natali, customer care, wale walikuwepo studio hiyo siku bro.
Wakina ni Natali customer care.
Kama na wao wako real watasema wakiona hii interview. Mimi niliingia booth wakati sasa ndo tushaingiza verse ya kwanza ya nitasubiri na chorus, nikaingia booth. Yaani kitu kimekuja kichwani kimeimba, nikamwambia Bob tu record hichi kitu alafu kama kitakuwa kibaya Tutakifuta.
Tafuta. Twende.
Nilivyoingia booth, Bobo akaplay beat. Nikaimba mapenzi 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 mapenzi.
No.
Oya, nimetoka, Gabi alikuwa anapiga kelele yule Gabi sasa hivi anaimba mziki Gabi Alonso. Bro, bro, yani nisipowaambia watu yani.
Hebu nipe kwanza ladha kidogo. Mimi nafahamu.
Em tuimbie ngoma moja ya Jux
Hebu nipe ambao
Ya Jux.
ambayo
uliandika 78%. 78% nyingi.
Unaona mfano kipande, wajua kwako mimi ni mtoto tu, jina lako mimi nitachora tatu, ushanifit changu kiatu, wajua baby vile I love you, wajua kwako mimi ni mtoto tu. Pale hamna neno hata moja la Juma, hivyo vyote ni mstari yangu mwanzo mwisho. Na unaona zilivyojirudia wajua, na mstari wa mwisho wajua baby vile I love you, alikuwa anakataa. Alikuwa anasema hizi wajua zimejirudia Keiza, mbona kama zimejirudia? Naambia bro, wewe imba hivi hivi.
Noma.
Baby, mami, jina gani ni sawa, nikuite nani darling, baby wako.
Kina kanini? What?
Sasa huyo sio mimi bro.
Kaizer! We!
That was me bro.
What?
That was me.
Jux bwana, tuongee kiutu uzima bwana. Mwenetu bwana, mwenetu yuko vizuri.
Usifanye hivyo bana.
Yeah man.
Mwenetu yuko ngoma 7 zote hii song unajua.
Sio saba bro, kuna ngoma hazikutoka. Kuna ngoma hazikutoka kibao, ziko ndani tumeandika pamoja bro. Oho, mimi siko, yani siko hapa ku make attention ambayo haitanisaidia kitu chochote bro.
Unajua bongo sana, unajua ukidai haki yako utaonekana unatafuta kiki. Sio mbaya, lakini mwisho wa siku watu wa COSOTA nadhani watakuwa wanatusikiliza, BASATA pia, baba yetu mlezi kabisa pale Dr.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Mapana nadhani waga amenyooka au vipi?
Nafikiri hata kakaangu nadhani atakuwa anaona hivi vitu vinaendelea, Mwana FA.
Mwana FA, yeah, yeye ndo apendi kabisa hivyo.
Yeah, please bro, do something.
Hebu ongea na Mwana FA hapo kwanza, tume umetukumbusha. Ongea chochote.
Brother, kwa sababu mimi pia nimeshuhudia wewe ukija pale EM Record unaona lile natamani iwe, natamani iwe kama zamani, lile na maversion mawili lile. Sasa version ya kwanza alianza kufanya Maneke pale, niko naona Mandojo Domokaya anakuja pale. Brother, ulikuwa unanikuta EM Record, sidhani kama ulikuwa unanifahamu au ulikuwa unafahamu haya yote. Wewe ni kaka mkubwa, wewe ni kiongozi wetu, kaka mkubwa, nakuomba, I'm under your nails bro. Tena nakwambia I'm under your nails kakangu. Do something. Kama unaweza kuzungumza na Jux akanisaidia akasupport muziki wangu, afanye hivyo. Kama anaweza kunitia kibunda nikae sawa, anatakiwa kufanya hivyo pia, kwa sababu siwezi kufanya chochote bila kuwa na pesa. Bro, do something please. Mimi ni mtoto wa kimaskini, mamangu anahitaji kwenda hospitali, ana maradhi ya stroke.
Kwa msaada.
Mimi mwenyewe pia sasa hivi nahitaji kujilipia makodi, manini manini, siwezi kushoot video, siwezi kufanya chochote bro. Sijui nikwambie nimekujaje kwenye hii interview.
Basi natosha.
Kuna mwanangu anaitwa Tony, ndo yani nimepita kwake Kinyerezi, yani nakimbia pata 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 pata, ndo kaenda kunipa nauli Keiza wai kwenye interview.
Shoot man.
Tumsahau Jux kuhusu msaada wake, atugei tu cha kwetu.
Atugee kama vipi, hata atugee tu cha kwetu ili tusimgande gande bro.
Cha kwetu tu. Maana hawezi tena kwa tuliowafunua humu. Ngumu tena kukaa naye.
Sio mchezo bro.
Hatuwezi tukakaa naye tena. Cha msingi Mwana FA ni kaka mkubwa, waziri, naibu waziri pia, au vipi?
Busara zitumike yani.
Zitatumika busara nzuri kabisa na kila kitu kitaenda sawa, au vipi?
Sure.
Mimi sina shaka kabisa na Keiza kiukweli, yani tukiachilia mbali kwamba namna gani, lakini ni mtu ambaye nimemuona na anafanya vitu vingi, vitu vikubwa. Otherwise labda kuna sehemu tu anaweza kuwa ameteleza, tumuombee radhi kwa Jux. Lakini Fatma nadhani wewe mwana kabisa unasikiliza show au vipi?
Na naomba niseme hichi kitu brother, Juma Musa Mkambala.
Dakika 2 hiyo bro.
Juma Musa Mkambala ndo anavyoitwa Juma. Kama kuna sehemu nilikukosea brother, kama kuna sehemu nilifanya mistake ya namna yoyote, nisamehe sana. Kwa sababu sijui sababu ya msingi ya wewe kunitenga na kuniacha mpaka mimi naishi hivi leo. Sijui hiyo sababu. Sijui sababu ya msingi. Kama ni ile swala la Vanessa kupiga simu, bro, nilikuwa najaribu kujitetea ili mradi unielewe, unisaidie, ila nothing else.
Na hata kama nino jambo ni dogo sana kwa hiyo kesi.
Hebu ongea na Vanessa pia, anaweza kuwa akasema chochote.
Na Jacqueline Cliff pia.
Yuko mbele na Jacqueline ana maisha sana kama Vanessa. Vanessa kwa Lutimi akifanya collab na Lutimi mwenyewe si ameondoka.
Shemeji yangu V, najua amenyoka sana, kwanza ni mtu anajitambua, mwenye misimamo. Mama la mama, wewe pia kuna kazi baadhi ambazo tushazifanya, nimeshaichangia kwenye nyimbo yako The Way You Are, verse ya pili ile. Nimeweka nanga kwako wewe, nyota yangu nang'aa, Baby, wetulia tu marami nikupe, staki usumbu, chochote utakacho sawa, mpaka milele we nigande kama kumi, mitihani tuivuke. Yule ni mimi pia bro.
Mwanangu wewe anza kufanya muziki nitakusupport mwanangu.
Kwa hiyo V,
Vanessa msaidie mwanetu. Ongea na Vanessa, ongea na Vanessa.
kama kuna namna pia V unaweza kunisaidia namna yoyote ile, mchango wowote ule dada yangu, kwa sababu V najua ana nguvu, akiweka hata posti ya nyimbo yangu pale nimeondoka bro. Kwa hiyo please dada yangu, please V Money, please wewe nimesha, yani umeni inspire kwanza vitu kibao, nimejifunza vitu vingi sana kwako.
Umeondoka.
Na unajua kama mkubwa alivyokuwa, na unajua kila, yani wewe ulikuwa unaona scenario zote.
No.
Please
Wewe. Haina noma bwana. Kaizer huyu hapa tulikuwa naye.
Wagwan.
Tumeshamaliza show, tuchekiane wiki ijayo au vipi bwana eh?
Yeah man, that's what's up.
bana, love sana, nimefurahi sana,
Yeah, haina noma mwanangu, haina noma Kaizer.
Respect.
heshima sana bro.
One love. Umeona bwana.